Tumsifu Yesu Kristo. Naamini sauti yangu itasikika mpaka kule nyuma bila shaka. Kama mtakuwa mnisikia basi mtakuwa mnaniambia. Ndugu zangu, kwanza nafasi ya kwanza napenda ni washukuru wanakanda kwa kuadhimisha somo au mlinzi au msimamizi na mwombezi wa kanda yenu, kanda ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu. Na hii basi takiwa tuadhimishe siku ya tarehe 29 ambayo ilikuwa ndio siku ya malaika wakuu. Kuna malaika na malaika wakuu. Malaika wengine wanaitwa malaika wakuu kwa sababu wanafanya kazi kuu, kazi kubwa, au ni wa mwanzo. Maana ukisikia katika kanisa wanasema hapa Gregory mkuu, maana yake sio kwamba alikuwa ni mkubwa sana. Eza ni wa kwanza kuchukua hilo jina, kwa sababu unapokuwa papa unachagua jina, labda unachagua kwamba mimi nitakuwa Gregory. Kwa mfano huyu sasa hivi anaitwa Francisco, Wanasema Francisco wa kwanza kwa sababu, lakini yeye amekataa kuitwa wa kwanza. Sio kwamba kuna mwingine atakuja kuchagua jina Francisco, lakini akija mwingine akichagua jina Francisco, maana yake atakuwa Francisco wangapi? Wa pili. Kwa hiyo hata yule aliyesema mimi msiniite wa kwanza kwa sababu pengine hakuna mtu atakayechukua jina Francisco, ina maana sasa baada ya hapo ndo atamuita Francisco wangapi? Wa kwanza. Sasa inategemeana na mafundisho ya kwake aliyokuwa nayo katika kipindi hicho, na alikuwa anagusa nyanja zipi na la muhimu kiasi gani katika muda husika. Kwa hiyo unaweza kushangaa anaitwa Francisco mkuu. No. Kwa hiyo hawa nao wanaitwa ni malaika wakuu kwa sababu ya kazi zao kubwa ambazo Mungu amefanya nini? Amewapa. Kwa hiyo wanaitwa wakuu kwa sababu hiyo, lakini pia kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amewapa. Sisi kila mmoja wetu anaye malaika, malaika mlinzi. Sasa ingawa muda mwingine tunajiuliza hivi malaika anakupeleka mpaka wapi? Kama malaika anasema anaandamana na wewe kila mahali. Je, malaika anaenda mpaka wapi kwako wewe? Anakufikisha mpaka wapi? Ni kila mahali, popote pale, hata tunapoenda kutenda hapa, hata tunapotenda dhambi, hata tunapotenda yeye ana sana kulinda bodyguard jamani. Hata rais anapoenda kila mahali, rais hata kabla hajaenda sinafahamu, lazima wale wanapita kwanza. Lazima aende kila mahali, lazima aingie kwanza yeye, alafu ndipo na rais anaruhusiwa kufanya nini? Anaruhusiwa kuingia kwamba papo salama. Kwa hiyo popote pale. Kwa hiyo na mshtaki wetu wa kwanza ni malaika mlinzi wetu, ndio mshtaki, ndio anashtaki. Kwa hiyo hawezi kukushtaki wewe mwenyewe, aenda kushtaki kwa yule aliyemweka kufanya ile kazi. Kwa hiyo anatushtaki kwamba bwana, huyu jamaa ulinipa kumlinda huyu, yani wewe ananipeleka sehemu nyingine hata. Yani sasa wewe fikiria rais labda anataka kwenda pabu, Anataka kwenda pabu labda sijui wapi. Sasa namwambia tu bodyguard, haya twende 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 twende. Sasa mzee huyu anaenda wapi? Shangaa, haya simama hapo pabu. Anaingia pale. Sasa mzee kama anakuja pabu si angesema kusudi tuandae system za security zikae hapa. Kwa hiyo akirudi, hapo bodyguard lazima aende akamwambie bosi aliyemweka kumlinda nani? Sema huyu mzee bwana, sasa pabu sasa haoni kama kule ni hatari sana kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo anarudi anashtaki kule aliyefanya nini? Aliyempa kazi ya kumlinda, ya kumsimamia na kumpeleka pale panapotakiwa. Kwa hiyo hawa wana kazi kubwa. Sasa malaika Mikaeli yeye anasifika au ampewa kazi ya kulinzi dhidi ya mapambano na adui na nguvu za nani? Za shetani. Ndio kazi yake kubwa ni hiyo. Mapambano. Kwa hiyo dhidi ya adui, nguvu na nguvu za nini? Na shetani. Katika mapambano tunayofanya tunasimamiwa na malaika Mikaeli. Kwa hiyo huyu ni nguvu ya Mungu dhidi ya nguvu ya nani? Na shetani. Kwa sababu sasa hata huyu shetani na mwenyewe naye ambaye huyu naye anatusimamia malaika huyu mkuu kwa ajili ya kujilinda au kupambana naye, naye alikuwa ni miongoni mwa malaika. Kwa hiyo anajua silaha zake. Anajua silaha zake. Lakini pia anajua mbinu zake na anajua uwezo wake. Hivi vitu vitatu. Unapopambana na adui lazima ujue historia yake, lakini pia ujue nguvu zake, lakini pia ujue silaha alizonazo. Kwa hiyo anatumia silaha shetani, silaha yake Ni matamanio au vitu ambavyo vinameremeta, allurements tunasema. Yaani ni vitu ambavyo vinang'ara, vinapendeza machoni, vinafanya nini? Vinavutia. Ndivyo hivyo wanavyotumia kufanya nini? Kutushawishi. Maana hata kusoma kwenye Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 12, yale majaribu yale ya Yesu yale. Tunaona shetani alitumia vitu ambavyo vinaleta fahari na akampandisha juu ya nini? Juu ya kilima, akamwambia unaona, yani yote unayoyaona haya ni ya nani? Ni ya kwangu. Majengo, majumba ambayo yenye thamani, si manini, yote ni ya kwangu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya nifanyie nini? Nisujudie tu, nitakupa yote. Kwa hiyo vitu ambavyo vinavutia, na leo kila mmoja anatamani. Watu wanatamani au magorofa, si manini tunayatamani, si magari mazuri, si vitu gani natamani. Na yeye mwenyewe anatumia hivyo. Lakini sasa hivyo vitu sio vya kwake. Ila ana lugha ya kuvutia watu kana kwamba ni vya kwake. Na ndio maana hata kama ukivutika navyo baada ya muda, unaona havipo. Unaona hata leo tumekuwa tunasoma kwenye masomo ya leo ya Ayubu mwishoni baada ya kushinda yale majaribu. Sasa mimi mara ya kwanza kipindi tunasoma scripture nikamuuliza mwalimu nikamwambia hivi Mungu hapa alikuwa na akili gani? Yaani wewe anaua watoto wako wote, mifugo yako yote anaimaliza, marafiki wote anawasambaratisha, anakuacha wewe peke yako, alafu baadaye anakupa tena. Sasa je, Ayubu watoto wale waliokufa na watoto waliowapata baada ya majaribu yale makubwa, atawapenda zaidi watoto gani? Au atajifikirije fikirije? Au mang'ombe aliyokuwa nayo, majozi ya ng'ombe aliyokuwa nayo, mafarasi si manini aliyokuwa nayo paka kaba ambayo yote yaliondoka. Alafu baadaye hivi huyu Ayubu alichukulieje vile vitu alivyovipata? Yaani kwamba ni compensation. Yaani sana wewe watu wamekuulia watoto wako wote afu wanakulipa fidia. Ambia fidia bilioni 1. Hebu unaioneje hiyo bilioni? Unaioneje hiyo bilioni yani? Hiyo mwalimu wa maandiko alisema huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Alafu tena kwenye leo anasema tena katika dunia nzima hapakuwa na mabinti wazuri waliokuwa wazuri kuliko wanani? Wa Ayubu. Sasa na maana hata wale ambao Mungu aliwachukua walikuwa wafikia. Sasa je, hao wote ilikuwa ni faraja? Ilikuwa ni faraja. Lakini katika macho ya Mungu na upendo wa Mungu ilikuwa ni faraja, kwa sababu alimtumia kama kielelezo cha kushinda nini? Majaribu na kumwamini nani? Kumwamini Mungu. Sasa akasema kwamba pia ndani ya akili ya Ayubu hakuona kama alipoteza chochote. Kama sisi ambavyo leo unaweza kufikiria kwamba yani wote wameondoka afu unapewa fidia. Wewe unaona umepoteza, lakini yeye kwa sababu Mungu hakufanya vile kwa kusudi lingine ila kutaka kumuonyesha shetani kwamba anayo majabali ambayo yanajaribiwa mpaka mwisho lakini yanahimili. Kwa hiyo kwake yeye hakupoteza chochote kwa sababu ni Mungu ndio aliyekuwa akifanya hayo yote. Alikuwa akifanya hayo yote. Kwa hiyo malaika wanayofanya kazi kubwa ya kutusimamia. Lakini sasa usimamizi ambao wanaotusaidia kama malaika huyu malaika mkuu Mikaeli dhidi ya mapambano dhidi ya shetani na maovu. Kwa hiyo lazima sisi tujue pia silaha ambazo shetani anafanya nini? Anatumia. Nimeshasema kwamba silaha anazotumia, lakini pia asili yake na nguvu zake. Sasa ukishaelewa ndio inakuwa rahisi kupambana na hata muda mwingine kukimbia hayo mapambano. Kwa hiyo sio lazima daima muda wote ukabiliane na vishawishi. Muda mwingine ni heri kufanya nini?
Kuvikimbia.
Uviepe. Uviepe. Kwa mfano wewe unaenda kwenye baa kunywa, na kati unajua ukinywa bia moja kichwa kinafanya nini?
Navurugika.
Kinavurugika, unakuwa sio wewe tena. Si unywe nyumbani. Tena unywe chumbani ili unapovurugika umeshajifungia wapi? Chumbani. Kwa hiyo lazima ukisha uelewe. Lakini sio kwamba yule ambaye anaweza kunywa mpaka kreti 7 naye aende akafanya nini? Aende kule. Kwa hiyo lazima kuelewa. Kwa hiyo unapopambana na sasa unapambana na ibilisi, lazima kuelewa. Ujue asili yake, ujue nguvu yake na silaha anazozitumia. Na hali kadhalika na sisi wenyewe lazima kutumia sasa silaha ambazo Mungu anatupa. Hawa malaika wanatulinda. Na wanatulinda, lakini ili ulinzi wao uweze kufanya kazi, lazima sisi tuamue kushikamana na nani? Na Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 8 Hata nikauliza swali hapa, nyewe mnafikiri malaika na sisi nani mwenye hadhi kubwa? Malaika na binadamu nani mwenye hadhi kubwa? Mwanadamu. Hata hawa malaika wakuu hawa, hata hawa kina Gabriel, hata kama ndio alienda kumpasha habari Bikira Maria sijui, huyu ni messenger. Malaika hata awe mkuu, awe malaika mdogo, awe malaika mlinzi, malaika ni messenger. Yaani ndio pale kunaweza kuwa kuna ma messenger, messenger wa messenger. Lakini title inabaki ni nani? Ni messenger. Kwamba huyu ni nani? Ni msaidizi. Kwamba ni mtu wa kutumwa, ni kazi yake ni ulinzi. Kwa hiyo ni ile ile tu inabaki kwa sifa ni ile ile. Sasa hadhi walionayo wao katika uumbaji ndio waliumbwa mwanzo. Sisi tumeumbwa mwishoni. Tumeumbwa mwishoni kama ni custodian, wasimamizi wa vitu vyote ambavyo Mungu amefanya nini? Ndio maana kwenye Zaburi ya 8 Mzaburi anatuambia mwanadamu ni nini umemfanya punde kidogo sawa nawe nani? Mungu. Ukaweka vitu vyote chini ya miguu yake. Na ukisoma pia waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6, Paulo anavyoelezea Wakristo wa Korinto juu ya hadhi aliyokuwa nayo. Yaani anawaonyesha kwamba hadhi uliyokuwa nayo wewe ni kubwa. Anawaambia hamjui hata malaika watahukumiwa na sisi. Kwa sababu Wakristo wale wa Korinto walikuwa wanaenda kushtakiana. Labda mke amegombana na mume, anaenda kumshtaki kwa mjumbe. Yaani badala ya kwenda kwenye uongozi wa kanisa mshtaki kwa nani? Kwa mjumbe. Sijui wamefanya nini, anaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji labda. Sasa akaambia, sasa inakuweje kesi zenu mnapeleka kwa watu wasiomwamini Mungu? Hadhi yenu mnafanya nini? Mnaishusha. Sasa kitaka kuonyesha kwamba hadhi ya sisi wa Kristo naye ni kubwa. Ndio maana anawaambia hata malaika kwa hadhi ambayo tunayo, hata malaika watahukumiwa na nani? Juu ya utendaji wao. Kwa hiyo hata huyu malaika Gabriel, Mikaeli, Rafaeli, malaika wote watahukumiwa na nani? Juu ya utendaji wao. Kwa mfano labda tunasema malaika Mikaeli anatusaidia dhidi ya mapambano ya adui na shetani. Alifanyeje hiyo kazi katika kusaidia sisi kupambana na adui au kupambana na shetani? Alifanya. Kwa hiyo sisi ndio tunafanyia evaluation mwisho. Sio wao wanatufanyia evaluation, wao wanatushtaki kwa jinsi tunavyoshirikiana nao, tushirikiana nao vizuri, lakini hana mamlaka kufanya nini? Ya kutuhukumu. Jana wewe bodyguard anaweza kumhukumu rais? Bodyguard anaweza kumhukumu rais? Bodyguard anachoweza kufanya yeye anaenda kwa bosi wake yule aliyempa ile kazi. Bwana mheshimiwa, sasa basi mwambie mzee, Au anatoa taarifa hata kama anataka afanye ziara za ghafla, au anafanya nini? Anatoa taarifa angalau tujue namna ya kuandaa logistics. Basi hawezi kwa mheshimiwa rais najua kwenda huko. Hana hiyo, hana huo uwezo hata. Hana huo uwezo. Kwa sababu ya hadhi aliyokuwa nayo rais ni kubwa kuliko nani? Huyo anayemlinda. Kwa hiyo hata sisi hali kadhalika ni hivi. Hadhi tuliyokuwa nayo sisi binadamu ni kubwa kuliko alionayo malaika. Kwa hiyo sasa wao huwa wanatuongoza, wao huwa wanatusimamia, na wao huwa wanafanya nini? Wanatulinda. Lakini mwisho wa siku kuongozwa, kusimamiwa, kulindwa kunategemeana na sisi wenyewe namna tunavyoweza kufanya nini? Kushirikiana nao. Na tunaposhirikiana nao maana yake jinsi tunavyoshirikiana na Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, haya yalikuwa tu ni habari ya malaika na manini. Sasa upande wa kwetu sisi, kama wewe malaika Mikaeli anakusaidia dhidi ya mapambano ya adui na mwovu na shetani, sisi tunawasaidieje wenzetu? Kila mmoja si mlinzi wa mwenzake. Tusiwe kama Kain na Abeli. Abeli alimwambia nini? Alimwambia, am I my brother's keeper? Mimi kwanza mimi uliniweka kuwa mlinzi wa kakaangu. Kumbe kashamchinja na kumfukia chini ya mchanga. Kashamuua huko. Alafu Mungu anamuuliza yuko wapi ndugu yako? Akasema wewe mimi tangu lini niweka kuwa mlinzi wa ndugu yako? Kila mmoja anajilinda mwenyewe. Kwa hiyo sisi namna gani tunawasaidia wenzetu? Kama sisi tunavyosaidiwa na malaika Mikaeli, tunawasaidiaje wenzetu dhidi ya mapambano ya shetani, ya uadui, mapambano katika shida mbalimbali ambazo wanapitia. Sasa kama wanakanda, wao na ndugu yako asali, ni msaada wako kwake kiasi gani? Au muda mwingine umemfuata ya kwanza ya pili akakujibu ambavyo sikio inategemea na alivyoamka. Unajua huku mjini huku kuna mambo mengi sana.
Mimi muda mwingine nilikuwa nawashangaga tu watu wanavyojibu, baadaye najikuta nao umo umo. Yaani unaamka asubuhi, kwa mfano unaamka tu. Huku mjini mnaishi kwa hela, si ndio? Kijijini, kwa mfano sisi hata ukiwa unafanya kazi kijijini, sisi hatunaga stress. Ukiwa padre kijijini, yani huna shida. Labda wewe unapenda makuu. Lakini ukiwa unafanya wewe unataka kuishi upadre, hamna shida. Yaani wewe unga unao, maharage yako unayo, kuku zako unazo, bustani unalima hapo udongo, yani unasupport kila kitu. Huku udongo wenyewe ukimwaga maji sasa hivi baada ya dakika mbili maji yamefanya nini? Yameshakauka. Lakini kule hamna, una mboga zako. Kwa hiyo siku unaweza kama unakula tu mboga ya majani na ugali wa kwako, umemaliza. Kwa hiyo unaweza kukaa wiki nzima habari ya kushika hata hela hivi uhangaiki nayo. Lakini huku mjini ukiamka tu, baba sukari, mwambie mtoto wa mjini ale ugali asubuhi anaweza.
Hamna.
Lakini sisi kijijini kule wali uliobaki jana na pasha na mboga majani.
Mambo yanaenda.
Unaona? Kwa mapambano muda wote tangu kuna. Kwa hiyo nafasi zile za kwamba yani kwamba kuna upande mwingine kwamba unaweza kufanya sawa sawa. Kwa unakuta muda wote unahangaika zaidi na nini? Na mwili, yani mwili unakushughulisha sana. Na ukiangalia hata asilimia kubwa ya kipato kubwa tunachokipata ni kinachote kinapitiliza kwenye nini? Kwenye mwili, kama ndo akina mama ndo zaidi. Mara kucha, mara nywele, mara sijui mara nini, mara nini, sijui mara kucha za miguu, mara sikope, mara sijui mara, zote ni hela. Hizo ni pesa. Tangu asubuhi, kwa asubuhi mpaka jioni unatafuta, jioni 80,000 yote inaishia kwenye nini? Kwenye nywele. Siku ya pili unatafuta, inaishia kwenye nini? Kwenye kucha. Siku ya tatu unatafuta, inaishia kwenye nini? Sijui kwenye zile kope. Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe unafanya kazi mwili, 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 mwili. Mwisho. Kwa hiyo upande mwingine yani kabisa ikifika Jumapili unakuta kwamba jana umeenda umesuka 80,000 na kucha 70,000 sijui elfu ngapi. Inafika asubuhi Jumapili sadaka unaitafutizia. Yaani hata wewe sasa hivi jana hapa baba nani nani hapo? Mimi na 1000 tu mnaenda kuchange 500 500. Kwa sababu umeshughulika wiki nzima na imeshaisha hapo. Sasa hayo yote ni mapambano. Sasa katika mapambano ya namna hiyo ndio inatakiwa sasa kila mmoja awe msaada kumkumbusha mwenzake. Mwambie mama, sasa mbona unapendeza sana afu ukienda kutia mle tunasikia hapo, inabidi kumkumbusha wajibu wake kwa sababu anatumikia zaidi nini? Mwili. Kwa hiyo huyu malaika anasaidia. Sasa hata ndio anavyotusaidia na sisi ndio hivyo tusaidiane. Tusitumikie zaidi mwili, lazima kila mmoja amkumbushe mwenzake atumikie nini? Atumikie roho yake. Ndio kazi ambayo anafanya. Lakini pia kuwa msaada katika ulinzi wa mwenzako. Msaada katika ulinzi wa mwenzako. Na hiki kitu ambacho huwa tunakisahau sana. Mara nyingi tunaweza tukawafariji watu baada ya kupata matatizo, lakini pia kuwalinda kabla ya matatizo mara nyingi ni ngumu, kwa ushauri. Kwa ushauri katika kuishi. Na sisi kama wanajumuiya ndio kitu kikubwa ambacho unaweza kuwa msaada, kwamba mtu akaona maana ya jumuiya katika kuishi ni hicho, katika ushauri. Kabla mtu hajaingia kwenye matatizo au hajaanza kupambana na nini? Na nguvu za muovu, ushauri ndio kitu kikubwa zaidi. Hata baadaye kama ushauri hata ufuata, akaamua akaingia katika ile hali, kupambana kwake kunakuwa ni kwepesi. Kwa sababu gani? Alishasha ila kufanya nini? Akusikiliza. Kurudi ni rahisi zaidi kuliko mtu anayepambana bila kushauriwa. Kurudi kwake ni ngumu, anapotelea huko huko. Kwa hiyo basi kazi ambayo malaika Mikaeli, malaika mkuu, anatusaidia sisi kama wanajumuiya, na hali kadhalika sisi kila mwanajumuiya aweze kuwa msaada kwa mwenzake katika kanda, ili basi tufaidi na tuone maana ya maisha ya nini? Ya Ukristo katika kuishi kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame kwa ajili ya maombi.